Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-islama dinan qawima wa arsala ilayna rasulan amina bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu Islam, hatuna budi kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala ambaye katujalia kuifikia siku hii ya leo ya Ijumaa. Tuna wajibu wa kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala juu ya hilo pia, na kumwomba Allahu subhanahu wa ta'ala azikubali ibada zetu hizi ambazo tunazifanya kabla ya siku ya leo na ndani ya siku ya leo na zile tutakazozifanya baada ya leo. Watukufu Islam, nimesimama mbele yenu kwa muda mchache kama kawaida, na lengo ni kukumbushana, tukitarajia kwamba ukumbusho huwafaa wale waliokuwa ni waumini. Walillahi alhamdu, sisi tuko duniani, lakini hapa tulipo ndipo mahali panapo wajibu wa kuitafuta akhira, yani salama yetu ya baadaye, na hatuna mahali pengine. Ikiwa siku zote tutakuwa na haraka, mwisho wa haraka hizi ni kuingia kaburini, na tutakuwa tumeingia vibaya, kwa sababu itakuwa hatukuwa na maandalizi. Kwa hiyo tujitahidi sana pale ambapo tunapoambiwa kwamba tusubiri, kwa maana tuongeze subra, tukajua kwamba hili lililosema kalisema mwanadamu, lakini katangulia kulisema Mungu, fasbir sabran jamila. Lakini pia akatusimulia ya Yusuf, fasabrun jamil. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tunaombwa ustahimilivu, kwa sababu haraka haraka hizi, kwa kuwa umeswali halafu ukaondoka tu na hakuna haja inayokulazimisha kufanya hivyo, basi ni sawasawa na kuwa unakimbia kheri na unakimbilia kwenye shari, unaacha kheri na unakimbilia shari. Ndugu zanguni katika imani, tuna kila sababu ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala ambaye katuafikisha kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hatukuwa wajanja kuifikia siku kama hii ya leo, kwa sababu kuna wengi waliukurubia mwezi wa Ramadhani na ikawa siku ya mwanzo wengine kufunga, wengine ikawa ndiyo siku ya mwanzo kuingia ndani ya tumbo la ardhi. Wengine tulienda nao kwenye kumi la kwanza likawa ndilo la mwisho, hakuna jingine. Wengine wakaingia kwenye kumi la pili na ikawa hakuna la tatu kwao, na wengine wameingia la tatu lakini ikawa hakuna kuufikia mwezi huu tuliokuwa nao wa mfungo mosi. Yote haya hayakuwa ni kwa sababu ya upendo kwetu sisi kwa Mola wetu, na kwa wale waliondoka wakawa sababu ya kuondoka kwao ni kumchukiza Mola wetu. Kwa maana yaliyotokea hayakutokea kwa bahati mbaya, na yalikuwa ndiyo haki zaidi kuliko yale yaliyokuwa yanatarajiwa. Walillahi alhamdu, tumeifunga Ramadhani. Tunayo haki ya kumwomba Allahu subhanahu wa ta'ala Mara kwa mara ayakubali tuliyoyafanya ndani ya Ramadhani, na kwa yale makosa tusamehe na tufikishe Ramadhani ijayo. Ndugu zanguni katika imani, kuna nani baada ya Ramadhani, au tuseme kuna nini baada ya Ramadhani? Ndugu zanguni katika imani, kabla ya Ramadhani kulikuwa kuna Mungu, kwa Kiarabu tunasema Allah. Ndani ya Ramadhani akaendelea kuwepo Mungu, na baada ya Ramadhani ataendelea kuwepo Mungu. Na tukumbuke kwamba malengo ya kufaradhishwa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sisi kuwa ni wacha Mungu, kwa maana tuishi hapa duniani kwa kumtii Mungu. Na baada ya kumalizika kwa Ramadhani, asionekane mtu yoyote miongoni mwetu kaacha kuswali kisa na sababu Ramadhani imeisha. Asiwepo miongoni mwetu mtu ambaye kadumu darasani na baada ya Ramadhani akaacha darsa. Asiwepo mtu ambaye ndani ya Ramadhani kajizuilia na yote ya haramu kwa kuyakinisha kwamba nikifanya lolote katika haya saumu yangu itakuwa ni ya bure na itakuwa siku hadi siku imenitangulia kwenda kunikalia ushahidi mbaya mbele ya Mungu badala ya kwenda kuniombea. Kuna watu wameweza hivi kuyahama maasi yao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisa na sababu ni mwezi wa ibada, yani ni mwezi wa kuzidisha ibada, malipo yake ni makubwa zaidi, na ni mwezi wa kufanya juhudi tokea siku ya mwanzo hadi ya mwisho. Kuna wengi wameweza hivi. Lakini kwa nini ndugu zanguni katika imani, mara tu baada ya kumalizika kwa Ramadhani matukio mabaya mabaya yanafanywa na wale wafungaji wenyewe? Kuna watu kwa masikitiko makubwa zaidi, ndani ya mwezi wa Ramadhani walikuwa wakila mchana, wala sio wanawake wala sio wagonjwa wala sio watu wazima kwamba labda hali haiwaruhusu hawahimili njaa. Ni matukio mangapi tumeyapata? Ni wangapi ndani ya mwezi wa Ramadhani walithubutu kuzini? Pengine mtu kajizuia na halali yake mke wake kwa kuona kwamba hili ni baya, litampa wajibu wa kufunga pengine miezi miwili mfululizo, lakini hakuthamini jua lilipozama kenda kazini, na bila kufikiria kwamba na hilo litampa adhabu ya kufunga miezi miwili mfululizo, lakini na kesi kubwa kisha kubwa, kwa sababu kubwa hili kalifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna matukio mangapi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kuna wengine walikuwa wamefanya ndiyo kichaka cha uzinifu, anamchukua mtoto wa mtu na mtoto wa mtu anakubali kuchukuliwa. Ndani ya mwezi wa Ramadhani unapata kesi siku kadhaa, mtoto wangu simuoni, na baada ya kumuona wapi alikuwepo? Alikuwepo na mtu fulani. Ni kafiri, ni Muislamu? Ni Muislamu. Kwa nini kafanya haya? Sasa ikiwa ndugu zanguni katika imani, ndani ya mwezi wa Ramadhani walikuweko watu wanakula mchana, walikuweko Waislamu wanalewa mchana ndani ya mwezi wa Ramadhani, walikuweko Waislamu ni wazinifu mchana na usiku wa Ramadhani, kuonyesha kwamba hatukuyaacha yale mabaya yetu wala hatukufahamu malengo. Ni wangapi miongoni mwetu mwezi ulimalizika hakuhudhuria darasani, si mchana wala si usiku, si asubuhi wala si jioni? Ni wangapi miongoni mwetu kwa upande wa akina mama walijistiri kwa kuvaa hijabu zao kama wako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Na ni wangapi waliweza hilo? Na ni wangapi waliacha hilo? Na ni wangapi waliweza hilo na baada tu ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani wakarudi kule kule waliko?
Ndugu zanguni katika imani, mara tu baada ya kuondoka kwa Ramadhani huonekana matokeo ya dhahiri ya siri anayejua Mungu. Ni nani alikuwa akifunga kwa ajili ya Mola wake? Ni nani alimwabudu Mola wake? Kwa sababu ndani ya mwezi wa Ramadhani dhahiri inaonesha kwamba kuna watu walikuwa wakiuabudu mwezi, kuna watu walikuwa wakishinda na watu wengine hawali hawanywi, lakini hawanafunga. Ndugu zanguni katika imani, kabla ya Ramadhani tulikuwa tunaye Mungu, ndani ya Ramadhani tunaye Mungu, lakini imemalizika Ramadhani, tutaendelea kuwa naye Mungu. Abu Bakar Siddiqi radhiyallahu anhu alipofariki Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa yuko mbali kidogo, lakini aliyefika mwanzoni mapema mmojawapo ni Umar ibn al-Khattabi. Akamwangalia Mtume akachanganyikiwa, na akasema kwamba atakayethubutu kusema Muhammad amekufa ni halali kumkata kichwa. Abu Bakar Siddiqi baadaye akapata taarifa, akaja akamwangalia kwa umakini, akambusu, halafu akatoka nje akaitisha mkutano au muhadhara mfupi, na akasema, ndugu zanguni, nawaambieni hivi, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, aliyekuwa akimwabudu Muhammad kwamba anatoa zaka kwa sababu hana fursa, mtume yupo, hazini kwa sababu akizini akikamatwa hana usalama, alikuwa hali riba, hakopeshi wala hachukui mikopo ya riba kwa sababu anajua riba ni kurba ya ukafiri, na kuna wakati riba, kula riba, kutoa mkopo wa riba au kuchukua mkopo wa riba unakupeleka kwenye ukafiri, unakuwa ni kafiri. Kwamba kuna watu siku hizo walijizuia na haya, kama vile ambavyo watu katika sisi zama hizi, yani huwa mtu anajizuia na yale anayohakikisha kuwa ni maasi, lakini pengine baada ya kuondoka mwezi wa Ramadhani anarudi kule kule. Sasa Abu Bakar Siddiq anasema, man kana ya'budu Muhammadan sallu ala nabi, aliyekuwa anamwabudu Muhammad fa inna Muhammadan qad mata, na mwambieni Muhammad amekufa. Umar ibn al-Khattab akili zikarudi. Wa man kana ya'budu Allaha, na aliyekuwa anamwabudu Mungu, fa inna Allaha hayyun la yamutu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye uhai wa milele na hafi hata siku moja. Nini tunaoanisha hapa? Tunakusudia kusema kwamba asilimia kubwa sana tuliheshimu na tulimheshimu Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili ibada zetu zithaminike. Tunakumbushana kwamba tutaendelea kuwa na Mungu mpaka sisi tutaondoka na atabakia peke yake, na hadi kuja kufufuliwa tutakuwa tuna huyo huyo. Kwa hiyo wasia wetu kwenu ndugu zanguni, tusije tukaacha ibada, kwamba inaonekana kuna wengine hawaswali tena hivi sasa, walikuwa ni washirikina ndani ya mwezi wa Ramadhani, kisa na sababu mwezi umeisha, maana kasikia usiposwali funga haisihi, na kwa kuswali Ramadhani tu itaendelea funga yako, mwisho wa matokeo haikusihi. Haya, mwakani nje ule mchana, kwa sababu we umekuwa ni bendera tu, unafuata mkumbo, jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam kalikataza, la takunu immaa, musiwe kama bendera. In ahsana nnasu, watu wakifanya mema, ahsinna, na sisi tutafanya mema. Wa in asau, na watu wakifanya mabaya, asana, na sisi tutafanya mabaya. Walakin wattinu anfusakum, lakini zishikilieni nafsi zenu, kuweni na akili timamu kwamba ndani ya Ramadhani mlikuwa muna Mungu na baada ya Ramadhani kuna Mungu. In asaa annasu Watu watakapofanya mema, nyinyi fanyeni mema. Wa in asau, na ikiwa watu watafanya mabaya, basi nyinyi fanyeni mema. Huu ndio msimamo tunaotakikana, kwamba tusiwe kama bendera kufuata mkumbo tu. Leo hapapigwi ngoma huchezi, lakini ikipigwa unajitia kwenye kundi. Leo watu hawazini, huzini. Wakianza kuzini na we unaungana unakwenda kuzini. Tutakuwa tunafanya nini ndugu zanguni katika imani? Kwa hiyo tunawakumbusha wale wote ambao Mungu wao alikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani umeshaondoka na waache ibada, lakini hesabu iko kwao, watakwenda kuonana na Mola wao. Lakini tunawakumbusha wale wote ambao ndani ya Ramadhani Mungu wao alikuwa ni Allah, basi fa inna Allaha hayyud daimu la yamutu, Mungu ni mwenye uhai wa milele hafi. Kwa maana tunakusudia kusema lililokuwa ni zuri ndani ya mwezi wa Ramadhani litaendelea hilo kuwa ni zuri, hata watu wakiliona ni baya, lakini kama ni zuri ndani ya mwezi wa Ramadhani litaendelea na uzuri wake huo huo. Kwa sababu kuondoka kwa Ramadhani, ndugu zanguni katika imani, sio mwisho wa ibada. Waswahili husema kuvunjika kwa koleo msumari ukakatika sio mwisho wa uhunzi. Kuvunjika kwa mpini wako wa nyundo sio mwisho wa kazi, bali ndiyo muda wa kujiandaa na mpini madhubuti na kazi iendelee. Ndugu zanguni katika imani, tunakariri kwamba kuondoka kwa Ramadhani siyo kuondoka kwa ibada, bali ndiyo muda wa kuzidisha ibada na kumshuhudiza Mungu kwamba sisi tulikuwa tukikuabudu na tumepata mafundisho mema kupitia darsa la Ramadhani. Kufanya kinyume cha hivyo, ndugu zanguni, ni kumshuhudiza Mungu uongo kwamba tulikuwa si wa kweli wa imani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kilichoondoka baada ya kuondoka kwa Ramadhani ni swala ya tarawehe. Hii iliondoka na ile funga ya siku zote imeondoka, lakini kama ni ibada basi siku sita za mfungo mosi huenda ikawa hujamaliza, huenda ikawa ulisahau. Basi leo tuna mwezi ngapi? Tuna mwezi, fursa unayo. Vijana wengi baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani hawakuwa na habari, walisahau nini wanakitafuta, wameacha kufunga siku sita za mfungo mosi. Tunawakumbusheni ndugu zanguni, hamjapitiwa na wakati kuzifunga siku hizi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man sama ramadhana thumma atba'ahu sittan min shawwalin fadhaka siyamu dahri, au kwa riwaya nyingine kasiyami dahri. Mtu mwenye kufunga Ramadhani kisha akafuatishia siku sita za mfungo mosi, funga yake hiyo inakuwa ni ya milele. Kila mwaka akifanya hivi ana malipo endelevu ya funga ya milele. Kwa nini ndugu yangu Muislamu uache fadhila kama hizi ukiamini we ni maiti mtarajiwa, huna uhakika, una dhana, huenda ukafikia dhana yako ukawa uko hai na ni mzima kwa Ramadhani ijayo? Kwa nini uziache ibada hizi? Ndugu zanguni katika imani, tusiache ibada, tuzidishe kufanya ibada, kwa sababu sisi tunakwenda mbele wala haturudi nyuma. Lakini kwa upande wa funga vile vile, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahusia maswahaba zake Abu Dharr, Abu Huraira kwamba wewe na tabia ya kufunga siku tatu kwa kila mwezi, mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15. Siku hizi Mtume akasema zina thamani ya funga ya milele. Lakini kama ni swala ya tarawehe imeondoka, tahajjudi, witri iko pale pale. Tunafahamiana jamani? Swali usiku itakuwa ni kitu cha maajabu na ni kielelezo kibaya kwamba baada ya kumalizika kwa Ramadhani huna funga nyingine ya suna, baada ya kumalizika kwa Ramadhani huna swala ya sunna.
Wakati kwa upande wa funga tayari tumeona siku 6 hizo na siku 3 kwa mfungo mosi, funga Jumatatu, funga Alhamisi. Kama imekuwa ni ngumu, kumi la kwanza funga siku moja, kumi la pili funga siku moja, la tatu funga siku moja, funga siku ya 9 na ya 10 ya mfungo 4, Tasuaa wa Ashuraa. Lakini vile vile funga siku ya Arafa na funga siku nyingine zozote, isipokuwa usiipwekeshe Jumapili peke yake au Jumamosi au Ijumaa peke yake. Ukifunga Jumamosi au Jumapili au Ijumaa isiwe peke yake, funga na siku ya mbele au ya nyuma kabla yake. Ndugu zanguni katika imani, funga ni ngome kutokana na moto. Tujihifadhini kutokana na moto, tuendeleze zoezi la funga kidogo kidogo, hasa hasa vijana ambao hamjaoa nyie na wale ambao wanawake lakini hawajatosheleza kwao. Siku hizi uzinifu umekuwa ni mwingi, na mazao mengine ya huo uzinifu ni makosa yetu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahutubia vijana, akawaambia, ya maashara shababi, enyi vijana nyi, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, atakayeweza kati yenu nyinyi kupata mahari haraka aowe. Fa innahu aghaddu lilbasari, kwani hakika hiyo kuoa inainamisha jicho la mtu, anapata wafadhali mkubwa kwa kushughulikia mkewe. Wa ahsanu lilfarji, na inahifadhi uchi wa mtu kutokana na zinaa. Alijua kuna wengine hawawezi, akasema faman lam yastati'i, na yule ambaye hajaweza kupata mahari kuoa au hata kuolewa, anahitaji mume hajaja, fa alaihi bisawmi, ajilazimishe na kufunga. Fa innahu lahu wijaun, hakika hiyo funga kwake itadhoofisha matamanio yake. Ni vijana wangapi leo hawajaoa au wengine wanahitaji kuongeza wake, wakasema kwa madhara ya matamanio tunarudi kwa Mungu, tunafunga, Mungu atuone, na huku tunamuomba atufanyie wepesi. Leo hata kama utaweka dishi la supu hapa liwe kama msikiti, litanywewa lote, kila siku litamaliza sufuria hilo la supu. Kwamba ni vigumu leo hii kumuona kijana kafunga kwa ajili ya kufanya ibada, kula kula tu kama kuku. Baada ya hapo simu lake ndiyo kitabu chake, anakesha kwa hilo, anapotezea muda kwa hilo, anatumia pesa kwa hilo, na huku kasahau kwamba macho ni amana, ni neema, atakwenda kuuliziwa. Lakini na kile kilichomfanya hadi kuona kitakwenda kuuliziwa, kakitumia kwa matumizi gani, licha ya kukichuma. Ndugu zangu ni katika imani, kuondoka kwa mwezi wa Ramadhani sio kuondoka kwa ibada. Saumu ndiyo tumetoa mifano yake na mahimizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa wale vijana ambao hawana mke hata mmoja. Leo ni adimu kumkutia kijana kafunga. Hebu pamoja na kuwa leo Ijumaa, lakini muna wengi humu hizi funga sita hawajafunga. Mnasema basi warudi kwenye mstari wafunge. Lakini yawezekana ushafunga funga sita, Jumatatu ishapita japo moja, Alhamisi japo moja ishapita, ulifanya nini? Hujapitwa na wakati. Tufungeni jamani. Watu watakaokuwa na njaa kubwa siku ya Kiyama ni wale waliokuwa ni babu kula kula wale. Hapa baki uji, hapa baki andazi, hapa baki supu, hapa baki chipsi zege wala chipsi kuku, zote ondosha tu. Yeye anafadhilisha kula tu, anaona ile kula sana ndiyo afya. Ndugu zangu ni katika imani, tuswalini swala za usiku, tusiziache, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amezihimizia hizi na akasema, alaikum bisalati llaili, maswahaba zangu nyi jilazimisheni na kuswali swala za usiku, Fa innahu da'abu salihina qablakum, hakika hizo swala za usiku ndiyo kawaida ya wale wema waliopita kabla yenu. Swala za usiku ndugu zanguni, ndiko kwenye kheri, ndiko kwenye utukufu wa mu'min. Sharaful mu'min qiyamuhu min al-laili, utukufu wa mu'mini ni kisimamo chake cha usiku. Kuna wangapi leo kwa sababu Ramadhani imeisha hajaswali tahajjudi, hajaswali witri? Ni wangapi miongoni mwetu? Kathiru minna, tutaona ni wengi miongoni mwetu. Kuna watu ndani ya mwezi wa Ramadhani angalau aliugusa ule msafu. Ni wangapi baada ya kumalizika kwa Ramadhani wamepata angalau kurasa mmoja kwamba kakamata masafu au kahifadhi anasoma? Tutaona wakusoma magazeti, wakuangalia TV wamejaa tele, wakuangalia simu wamejaa tele. Lakini ni nani miongoni mwetu kaona kwamba sasa naendeleza na muendelezo kama ule au angalau chini ya ule kusoma Qur'ani? Mtu asubuhi mapema utamsikia anaimba ati turuntutu turuntutu, unamsikia mtu anapiga hivyo, yani hana lolote la kusema mdomoni mwake. Hivi sasa lililoathiri ndani ya nyoyo za wengi, lililoathiri ndani ya nyoyo za wengi ni ushabiki wa mipira. Juzi nilikuwa sehemu moja, basi timu moja ilifungwa, Simba. Basi unakuta watu wamekwenda msikitini wanazungumza, sijui bana ilikuwa vile, mtu analalamika mpaka mlangoni kwa msikiti, Simba imefungwa. Na mwingine yuko tayari afunge funga ya sunna, lakini kwa kuiombea timu yake ifunge. Na maajabu zaidi, siku hizi misikiti mingi imeonekanwa baada ya kuswali kama hivi, imamu anasema jamani, tuiombee Yanga ifunge, na watu wanatulia kuliko vile ambavyo wameambiwa subirini na wakatoka. Inna lillahi. Imamu anahimiza tuiombee dua Simba au Yanga ifunge. Ndio mambo ya msikiti haya, upuuzi. Huyu alikuwa akiswali nini huyu? Mtu anashindwa kujiombea dua yake kwa watoto wake, kwa dunia yake na akhera yake, anaombea simu ifunge. We ndi nani? Unajulikana na nani? Umefaidika nini we kama si ujinga tu? Toka ulipoipenda Yanga umefaidika na nini? Si wapenzi tupo, wapenzi si tupo wa hizi timu, tumefaidika na nini? Na mimi kwa hucheza mpira, Mheshimiwa Sheikh yule pale, muulizeni kama hatujacheza mpira. Lakini tulipoona tena sio, tuliacha. Lakini mtu anaingia msikitini, wengine wanaswali, wanaonekana wanaswali rakaa tatu, baada ya nne hayupo kabisa, yuko kwenye Yanga, yuko kwenye Simba wetu, tafunga hatufungi. Jamani, mambo haya mpaka lini? Au ndo shahada wenyewe tunazochukulia mazoezi hizi, kwamba tukifa tukiambiwa la ilaha illallah tuje tuseme kama yule mchezaji mmoja wa bao. Mchezaji mmoja wa bao kila akiambiwa la ilaha illallah anasema 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ndilo aliloishia dunia hii. Hata isome adhana hashughuliki, asikie pana mawaidha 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 mawaidha, haendi China huko, haendi Italia, kwani kuna kafiri kuno? Kuna Waislamu, sie watu wa peponi. Mtu anajikaza, mtu huyu anakufa, anaambiwa shahada mara ya pili, la ilaha illallah, anakumbushwa, basi hushtuka, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Watu wasema shahada mara ngapi? Wakasema bora tuache. Wakajaribu tena, labda alikuwa hayuko vizuri zaidi. Basi alipofika la ilaha illallah, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, hamna roho. Shahada hizi ndizo zinazoogopewa kwa vijana wetu wa leo. Hawakumbuki kabisa angalau kuutajataja mwezi. Jamani, tulikuweko ndani ya mwezi wa Ramadhani, tuyaendeleze yale mazuri. Watu wako kwenye dunia dunia tu. Ndugu zanguni katika imani, tuendelee kumwabudu Mungu. Kama leo unafuata janaiza ya mwenzako, kumbuka kwa siku ya karibu itakuwa ni ya kwako. Na hao waliondoka wengine hawakuwa na dhana ya kuondoka kwa muda walioondoka. Ndio kwa hivi ndivyo ambavyo wengine tutaondoka, hatukutarajia kwamba labda ni kesho au kesho kutwa.
Kwa sababu sisi sote ni wasafiri, tuko kwenye mstari, hatujui ni nani mtangulizi wetu, lakini mtangulizi bora ni yule ambaye ameishi duniani akawa anajitambua. Tunamalizia ndugu zanguni katika imani, tuendelee, tusikatishe kumwabudu Mungu. Mfano ule ule tuliokuwa nao ndani ya Ramadhani tuendeleze. Tulikuwa ni wepesi wa kutoa sadaka, kila mmoja akiamini sadaka ya Ramadhani ni bora zaidi, lakini sadaka bora siyo Ramadhani pekee. Mtume alisema juhudul muqilli, hata ile juhudi ya asiye kitu panahimizwa au panatakiwa kutoa, huna kitu wewe ukatoa, kwa sababu henda dirhama moja, pesa moja utakayotoa ikashinda dirhama 100,000, kwa sababu wewe umetoa 1,000, pengine una 2,000, ndio nusu ya mali yako, na yule katoa 10,000, ukifanya asilimia umemshinda. Ndugu zanguni katika imani, tuendelee kumwabudu Mungu, hatujafika pa kuchoka. Kheri yote uitafute hapa. Hapa ndipo pa kutafuta kheri. Huendi kutafuta kheri ukiwa kaburini. Sasa unakwenda kutumia malipo ya zile ibada ulizozifanya. Tunafahamiana jamani, tusikatishe kheri yetu. Kuna watu, tunamalizia, kuna watu ndani ya mwezi wa Ramadhani walikuwa na ugomvi wakapatana, wakawa ndugu mmoja, wanasaidiana. Tusirejee nyuma kule kule. Kuna watu ndani ya mwezi wa Ramadhani walijizuia kudai talaka. Kwa upande wa kina mama, si katika wema kurejesha yaliyopita ambayo ni mabaya. Kuna watu ndani ya mwezi mzima hawakugombana na waume zao, hawakuwatolea maneno wake zao. Si vyema kwa kuwa Ramadhani imeisha kurejea kule kule. Tunafahamiana jamani, si vyema kufanya hivyo. Ulimfanyia mazuri jirani wako, ukihakikisha ni kheri, itaendelea hiyo kuwa ni kheri, kama ilivyokuwa kabla ya Ramadhani ni kheri, na ndani ya Ramadhani ni kheri, lakini na baada ya Ramadhani ni kheri. Huu ndiyo wasia wetu. Kuna watu ndani ya Ramadhani walijitahidi jamaa isiwapite, lakini baada ya kumalizika anahisi kwa kuwa yeye ni dereva, tena kama Mungu kampa nafasi ya kipekee, swala yake ni ya jioni hadi jioni, kwa sababu kuna madereva wengi huhisi wao swala ya Ijumaa haiwahusu. Lakini na kuna mafundi wengi, mafundi vijiko, ukipita huko mitaani unaweza kuwakutia japo mmoja, kwa kuwa ndio siku ile ana kazi, anahisi atapata hasara anayemfanyia kazi kuacha kijiko chake kidogo, akenda akaswali halafu akarejea. Tunawaambieni hata wale madereva waliokuwa ndani ya Ramadhani wakiegesha gari kwa ajili ya swala, wasiache tabia hii, waiendeleze, na kila wakati wa swala unapofika waswali. Na hata wale watu wa makazini na wao wasiache kuswali kisa na sababu Ramadhani imeisha. Tusiache kumwabudu Mola wetu kwa vigezo hivyo. Wenzetu maswahaba waliuliza, tunamalizia dakika mbili. Wenzetu maswahaba waliuliza, walimuuliza Mtume, ya Rasulullah, tutamjuaje mtu alienda hija kuwa hija yake imekubalika? Maana tunasikia umesema na ndiyo sahihi, alhajjul mabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna, hija iliyokubaliwa imekamilisha kila kitu mpaka mwenyewe, haina malipo mengine kama si pepo. Tutamjuaje huyu mtu hija yake imekubaliwa? Akawaambia, mwangalieni atakaporudi, ikiwa hali yake itakuwa ni mbaya kuliko aliyotoka nayo, hilo ndilo jibu na hiyo ndiyo tafsiri. Na kwa Ramadhani, ndugu zanguni, ni hivyo hivyo. Ikiwa baada ya kuondoka kwa Ramadhani tutarudi kule kule, vikeri jioni vyote nungwi, maana fumba imekuwa haina maana. Sasa nyinyi mliokuwa mkijificha kuenda Nungwi, Kendwa, kisirisiri, wallahi hiyo ni mchana kweupe kwa upande wa Mungu.
Wengine mliwafanyia khiana waume zenu kwa kwenda kuzini, kwenda kuonesha mapambo. Wengine mmewafanyia khiana wake zenu, unakwenda kuzini nyumbani unasubiriwa. Umeona halali ndio haramu na haramu umeifanya kuwa ni halali. Ole wenu, haya ni makosa makubwa. Umefunga Ramadhani, halafu baada ya kumalizika kwa Ramadhani umekuwa huna shukurani, umefanana na mnyama, unakwenda kuzini. Nenda usiku wa manane ni saa sana kwenda saa 7 ya mchana kwa Mungu. Nenda kazini saa 1 ya usiku, rudi kwako uonekane ulikuwepo hapa hapa Kidoti. Wallahi hiyo ni sana kuifanya mchana kweupe mbele ya Mungu. Mungu anakusubiri, hukuwa ni mtu wa shukurani. Kwa hiyo tutaonekana sisi licha ya siri, vile vitendo vyetu vitaashiria kwamba hawa ndio ambao hawakufanikiwa. Na lengo ilikuwa sote tuweko wacha Mungu, tusisikie sauti ya mzinifu kwamba amezini mtu, sijui kuna mtu fulani ana mimba tena, ng'ombe fulani ameibiwa, fulani anakera. Hata wachunga mbuzi hawa kama wamefunga haki yao, kama imekubaliwa funga yao, wamepata takwa, kesi zisije tena mbuzi wa fulani wameachiliwa. Maana kukata anaweza kukata, mbuzi wa fulani wanalala juu ya baraza za watu. Na hili tunalisema, na nyinyi wafugaji mbuzi mnafanya kitu cha hatari, stahimilini kidogo. Wafugaji mbuzi mulio maeneo ya hapa na mlio maeneo ya mbali, mnafanya kitu kibaya sana. Mbuzi wenu wafungeni. Wanaweka vinyesi ndani ya msikiti mkubwa, nguvu za wengi, wanaharibu mazao ya kule, wanatuwekea vinyesi kila wanapopata katika kona za nyumba. Huu ni utu gani? Huu ni utu gani ndugu zanguni? Uambiwe na nani? Na siku zote tunaambiwa mtu mwenye kumuudhi jirani wake haingii peponi. Au hatujasikia jamani? Jirani ndiye atakayekuingiza peponi, fanya yote unaofanya, lakini jirani ishi naye kwa vizuri, usimfanyie maudhi. Jamani, mikojo ya mbuzi inaudhi haiudhi? Hebu semeni, vinyesi vya mbuzi vinaudhi haviudhi? Sasa wewe una fikra kiasi gani, akili kiasi gani, mwenzako akoshe mikojo ya mbuzi? Hebu wahifadhi mbuzi wako, unafanya nini? Wakati maswahaba, mmoja katika maswahaba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nifahamishe amali ambayo nikiifanya mimi nitakuwa ni mwema. Akaambiwa kwamba hebu kul muhsina, kuwa ni mtu mzuri. Akauliza, nitajijuaje nimekuwa mzuri? Akaambiwa, waulize majirani zako, wakisema we ni mtu mzuri, we ni mzuri kwa Mola wako pia. Wakisema we ni mkorofi, basi na Mungu anakubali kauli hiyo. Leo mimi ni muda wangu wa kuondoka umefika, nije nikutane mimi na wewe siku ya Kiyama tunashtakiana kwa mbuzi wako, au je uniulize leo hii niko hai? Jibu lako nikupe nini wewe? Tunawanasihi ndugu zetu wenye mbuzi, na kariri mara nyingi, si kwamba hatuna uwezo wa kuwaombea dua wale mbuzi wakapata madhara, lakini hatulioni la maana. Wala si kwamba hatuna uwezo wa kuwakamata tukawachinja, lakini hatujaona la maana. Lakini subra kuna wakati inaisha. Hata mitume wengine walifikia mahali wakagonga ukuta. Huenda tukaja tukamwomba Mungu, mifugo yenu ikaangamia, mtakuja kumlaumu nani wakati ambapo tumewakumbusheni mutakosa pepo? Wewe mtu kalima, mimi nilikuwa ni mlimaji mkubwa tungule, halafu unakwenda kuachia wanyama. Unajua shida ya kulima wewe? Kama muembe, hata ukifika pa kuzaa embe, kazi gani kapata mwenyewe? Na ulimaji wa siku hizi ni mazoezi tu, amnasema haulipi. Ulimaji wa mpunga ni mazoezi kwa hapa petu Zanzibar, lakini na huo mwingine ni mazoezi tu, haulipi. Hata uone mibazi imejaa tele hapo, siku mbili hana kitu, ananunua kunde.
Kwa nini asipike mbaazi zake? Naye ni mkulima wa mbaazi. Tunamalizia watukufu wa Islamu kwa kusema hapa ndo tunamalizia sasa. Allahu subhanahu wa ta'ala amesema, wala takunu kallati naqalat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, musiwe kama wale ambao musiwe kama yule ambaye anafuma kazi yake na inakuwa ni nzuri, lakini baada ya kuwa nzuri inapendeza, wateja wanaiwania kwa bei yoyote, yeye anachukua ncha moja anafumua. Alikuwa mwanamke mmoja anaitwa Ritatu binti Saadi. Baadhi ya riwaya zinaonyesha Ritatu bin Umar, binti Umar binti Saadi. Ritatu binti Saadi huyu alikuwa ni mwanamke mwenda wazimu. Sikilizeni vizuri hapo. Alikuwa ni mwanamke mwenda wazimu, alikuwepo Maka, ni Mkureishi. Mwanamke huyu alikuwa ni mpumbavu. Baada ya mwenda wazimu umechanganyika na upumbavu. Alikuwa ni mfumaji mzuri wa nguo au vile vitu vilikuwa vikifumwa, hakukuwa na cherehani, watu walikuwa wanafuma tu, shuka yako inakuwa ni ya kufuma kama unavyoona kofia hizo kwa sindano, watu ndivyo walivyokuwa wakifuma shuka huko na nguo nyingine. Sasa mwanamke huyu anafanya kazi yake tokea asubuhi hadi jioni kwa bidii, watu wote wanamsifu kama mkeka, kama jamvi zuri, wanalitaka kwa bei yoyote. Lakini ikifika jioni anasimama, hamgai mtu wala hauzi, anafumua anafumua lot, na kesho anaanza tena hivyo tu. Huyu alikuwa ni mwendawazimu mpumbavu. Kwa hiyo Mungu ametutahadharisha tusiwe kama mwanamke huyu. Kivipi? Tushafanya amali, tushajikosha ndani ya mwezi wa Ramadhani tukitarajia pepo. Baada ya kumalizika Ramadhani unarudi kwenye maasi ya kula riba, kukopesha riba. Alamradi kama we umekuwa ni kafiri kwa mkopo huo kukopesha, na mwenzako umfanye awe ni kafiri. Kuna siku inshallah tutakuja zungumzia swali hili la riba. Yala mradi wewe ufanye kila la kufanya, lakini na mwenzako angamie. Tusifanye hivi, tumepata thawabu nyingi, tusiharibu. Tutakuwa sisi tunafanana na mwanamke huyo mpumbavu mwenda wazimu. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.